Through Coast Interfaith Council of Clerics, following a thorough consultation with our followers in Kenya's coastal region, submit this memorandum to oppose the proposed constitutional amendment bill currently under consideration by the Senate. As religious leaders committed to speaking for the voiceless within our communities, it is our prophetic call and responsibility to raise our voices against particularly these amendments as proposed. The Senate's core mandate is to protect and strengthen devolution, which is vital for equitable service delivery and effective local governance. In light of these concerns, we reject the bill in its entirety and call on the Senate to shift its focus to fulfilling its constitutional mandate to safeguarding devolution. Devolution, as a cornerstone of the Constitution, is under great threat, and the Senate must prioritize its protection and revival, ensuring that local governance remains strong and effective for all citizens. The Senate should avoid daily involvement in matters of the executive and instead serve as a body of deep deliberation and strategic oversight. We have these issues which we are highlighting. The bill proposes to amend Articles 101, 136, 177, 180 of the Constitution to revise the term limits of elected leaders from the current 5 to 7 years. Now, this meaning that the term for the president, the term for members of parliament, the term for senators, down to MCA would be revised or amended to move from 5 to 7 years. To 7 years. This is a position we reject in its totality. Instead, we propose shortening the National Assembly term down to 3 years and the presidency to 4 years, aligning it with international best practices. For instance, there's a 2-year term of the U.S. House of Representatives. Now, these adjustments would enhance accountability and ensure leaders remain responsive to the electorate and focused. The other thing we would want to mention about this, issues concerning the term of the president, the term of other members of parliament and others. This is an issue that would call for a referendum. We would not understand exactly why the Senate would want to circumvent this position and take shortcuts, unless, because it's only the citizens who donated powers of oversight to them that have this mandate and responsibility to decide on the term of limits for elected persons. Now, the bill seeks to amend Article 151 by inserting Article 158, which proposes to create the office of the Prime Minister. The Prime Minister, as it mentions, shall be appointed by the President from amongst the members of Parliament and shall be leader of the largest party or coalition of parties in Parliament. This, we feel, is most unnecessary expense. It is retrogressive, and therefore we reject completely. 3, the bill seeks to amend Article 96A by deleting clause number 3 and substituting it with the following clause 3. The Senate determines allocation of national revenue among counties as provided for in Article 217 and exercises oversight over all revenue of county governments. Now, this
Council of Clerics, na vile vile pia mimi ni presiding bishop wa Joy Fellowship Ministries Kenya. General Secretary wetu ameyasoma maneno haya tuliyozungumza, na kusema ukweli, nchi yetu kwa wakati huu inapitia changamoto nyingi, na particularly changamoto za uongozi, na Wakenya wanateseka, wanatabu, vijana wetu hawana kazi, shida zimejaa kila mahali, magonjwa.
Nafikiria viongozi wetu wangeingia ndani na wakaangalia matatizo haya yanayokabili wananchi badala ya kuleta miswada hii ya kujiongezea au kubadilisha katiba ili waweze kujiongezea miaka ya kukaa ofisini. Naona hilo ni swala ambalo liletwe kwetu kama wananchi basi na tulipigie kura kama tutalipitisha, lakini wanafahamu ya kwamba kweli ikiletwa huku kwetu halitakubalika. Na kwa hivyo ningeomba kabisa ya kwamba viongozi wetu, hata kiasi ambacho tunawapenda, lakini masuala mengine kama haya hatukubaliani na nyinyi katika hali yoyote. So sisi viongozi wa kidini katika mkoa huu wa Pwani tunakataa kabisa mabadiliko haya ambayo wanataka kuyaleta, hususan katika masuala ya uongozi. Tunataka tubaki hivyo, na kama kuna swala lolote liletwe kwetu kama wananchi na tulipigie kura, na naamini hapo hiyo ndio njia ya kipekee ambayo tunaweza tukafanya mambo pamoja. Asanteni.
Salamu alaikum. Kwa majina ni Sheikh Akbar Khamis Moguzo kutoka Baraza Kuu la Waislamu nchini Kenya, SUPKEM, na vile vile pia naungana na viongozi wenzangu katika muungano wa Coast Interfaith Council of Clerics Coast Region katika kuangazia masuala muhimu ambayo yamezungumzwa hapa. Kihakika inasikitisha sana na ni aibu kubwa sana kuona kwamba kuna maswala muhimu nyeti ibuka ambayo serikali yetu tukufu inafaa kuangazia na kuzungumzia kwa ajili ya maendeleo ya Wakenya, lakini kinyume chake tunaona kwamba wanaangalia maswala ya maslahi ya matumbo yao. Na kama ilivyosomwa hapa na katibu mkuu wa CICC kwamba sisi kama wanadini, taasisi, mashirika yote kutoka kanda ya Pwani tumekataa kwa kinywa kipana kwamba miswada ile yote ambayo imezungumziwa hapa ya kujiongezea miaka 7 kutoka 5 mpaka 7, mimi naona hata hii 7 ni kidogo, wangeweka hata 10. Labda tungesema labda tungeunga mkono. Hii 7 ni kidogo, wangeweka 10. 10, 10, 20. Si wanahamu sana na ya uongozi, wangeweka 10, lakini ni aibu sana, hata haya hawaoni. Na tunaomba kwamba sheria nafikiri ni msumeno na wananchi ndio first priority. Hata ukiangalia preamble ya katiba, kwanza mwananchi ndiyo mwenye nchi. Kwa hivyo ikiwa wanataka kubadilika mabadiliko ya kikatiba, walete kwa wananchi katika kuzungumzia hayo, kufanya referendum, na mabadiliko haya yatafanywa na wananchi. Lakini watu tu wajipangie, wazungumzie katika mabunge yao, hii haiwezekani. Kwa hiyo tunakataa kwa kinywa kipana kwamba sisi kama wanadini hii tunaona kwamba ni hakuna uwazi, hakuna ukweli na ni kukiuka katiba ya nchi. Ya pili ambayo nafikiri pia ni muhimu, lazima tutambue kwamba sheria tayari ziko na sheria hizi ambazo zimewekwa ndani ya katiba yetu hazifanyiwi kazi. Zilingekuwa zinafanyiwa kazi, but they are not implemented. Kwa hiyo kwanza wazifanyie haki hizi sheria katika katiba, ndio kama kuna fikra ya kuongezea na kubadilisha ni wakati, lakini hizi ambazo zipo bado hazijafanyiwa kazi. Kwa hiyo hatutaki kuona hata kipengee kimoja kinageuzwa kwa maslahi na faida ya watu wachache. Huu ndio msimamo wetu ambao tuko kama viongozi wa dini katika kanda ya Pwani. Na mwisho nikimalizia kwamba nafikiri ni vyema kwamba kama wanadini twatoa nasaha zetu pia kwamba tusibebwe na mirengo ya kisiasa tukajisahau, tuwe na misimamo yetu, kwa sababu sisi ni wajumbe, na kama ni wajumbe tuna ukweli, tuna haki ya kuzungumzia haya kwa faida ya wananchi wetu. Asanteni sana.